Kitu ya kwanza nitasema ni kwamba wanafunzi wetu wako na practical, na hiyo ndio kitu inahitajika, maana mtu ambaye anamwajiri anahitaji mtu ambaye atafanya kazi, kwa sababu akienda kwa interview hataulizwa mlisoma hii, ataulizwa unaweza kufanya hii. Sasa hii ni practical. Hiyo ndio kitu ambacho tuko na tofauti na university zingine. Ndio. Tunafungua mwaka ujao tarehe 8 mwezi wa Januari. Tunawakaribisha wote waje ili waweze kusoma department ambazo tuko nazo. Tuko na hospitality and tourism, tuko na monitoring and evaluation, computer science, entrepreneurship na architecture. Hizo ndio department tano ambazo serikali imetupatia. Diploma zimeshapatikana na sasa ile woga watu walikuwa nayo Summit haijakomara, haijametu, sasa wasiwe na wasiwasi. Kitu kingine ni ya kwamba wanafunzi wetu wameonyesha kukomaa kwa masomo. Miss Burundi wa mwaka huu ni mwanafunzi wetu na amegraduate, na hiyo ni kitu ambacho tumefurahia sana. Miss Entrepreneur wa East Africa pia ni mtoto wa Summit na yeye amegraduate leo. Pia pale kwa Intwari Stadium, ile stadium ya mpya ni watoto wetu wamedesign na ndio wanajenga. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunafurahia kuona matunda ya wanafunzi, ya kazi ya wanafunzi. Sasa vile tumepata ordinance na tumepata degree, ni kwamba tunaomba Mungu ya kwamba miaka ijayo miwili mitatu tutakuwa tumejenga nafasi yetu ambapo watoto wengi watakuja, maana nafasi ambayo tuko nayo haiwezi kuchukua wanafunzi.